Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ni mimi yule yule kama kawaida zangu, na kama kawaida huwa nakuja na masomo mbalimbali na vitu mbalimbali, na kama wewe ni mgeni ndio umeanza mara ya kwanza kuweza kuingia katika chaneli yangu hii, basi ninakuomba uweze kusubscribe hapo maneno mekundu moja kwa moja, utagonga hapo kengele moja kwa moja, utakuwa umeunganika na mimi na utazidi kunipatia masomo mbalimbali. Pia unaweza ukanitafuta katika namba zangu zifuatazo. Unaweza ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Hizo ni namba zangu za simu. Pia unaweza ukaipata kwa WhatsApp kwa kuandika namba hiyo hiyo. Pia unaweza ukanikoli kwa another number ambao unaweza ukaandika alama ya kujumlisha 2556 57 86 14 28. Na repeat tena 06 57 96 14 928. That all of them is my number. Today I'm going to prepare you to teach you about this medicine is in front of me here. Wherever you are, you are another country, you are another place, but you can call me to my number that I've told you there. You can come to my WhatsApp, you can communication with me, Dr. SHARiFU SHARiFU. You can apply it to your telephone number there. You write +255745382890. That you can follow me Instagram, you can follow me Facebook, you can follow me Twitter. You can follow me to that number. You can write to the phone number Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. The medicine of the Tanzania. You are together. Tunaendelea pamoja katika mwezi wa Ramadhan. Today I'm going to teach you the new subject or the new educating. I'm going to educate you. You are a newcomer, you can follow, you can read, you can share, you can tell your relative, your friend, wherever you are. I'm the Tanzania. Leo niko na masomo mbalimbali nikiendelea kuwafundisheni na nikiendelea kuwaleteni elimu nzuri nzuri na elimu inayofurahisha. Mbele yetu utaona nimeleta mbegu hizi. Nadhani mti huu wengi wao mtaufahamu, unaota mbegu za namna hii. Sasa una matumizi mengi, una kazi nyingi. Sasa katika mimi na ufahamu na unaota unakuwa na vitawi vidogo vidogo sana, lakini unatoa mbegu za namna hii. Mbegu zake huwa zinatoka zenyewe, zinaporomoka. Nimeleta somo hili is on king, ni mti wa kifalume, ni kuita ni king. Maajabu yake yasikilize yafuatayo. Mti huu una uwezo wa kutibu mtu mwenye chango, mwenye maradhi ya tumbo, mwenye maradhi yanamsumbua tumboni, kifua, kichwa, kuuma mara kwa mara, fukisha. Tumia kuweka kwenye maji, mfukishe mgonjwa huyu, basi atakuwa katika hali yake. Miguu kuwaka moto, mkandie katika miguu yake. Kusikia vichome vinampamba, basi mfugulie. Pia kwa yule mgonjwa anayekuwa amezidiwa, amekuwa katika hali mbaya, ina maana yuko hospital, yuko hospitalini na hali yake mbaya, basi unaweza kataka kiti yako ukamfungia katika mkono wake wa kushoto, kama ni mwanamke kushoto, kama ni mwanaume kulia, unamfungia katika mkono wake. Kuna wale wabaya wataweza kumletea ubaya wa aina yoyote. Nikufundisha somo hili kwa sababu unaweza ukakuta mtu una mgonjwa wako yuko hospitalini, yuko sehemu mbalimbali, lakini yuko mahututi, yuko katika hali mbaya. Sasa kuna wabaya wale ambao wanaenda kumalizia kazi, unielewe vizuri. Kuna wale wabaya ambao ni witchcraft, wanaenda kumalizia kazi yule mtu ili aweze kwenda moja kwa moja. Sasa cha msingi unatafuta, kuna miti mingi ya kumfungia kwenye mkono wake, ina maana asidhurike na ubaya, au mtu ametoka sehemu mbaya, au mtu ametoka sehemu mbaya. Mfano mtu ana jipu linamsumbua, inabidi afungiwe katika mguu wake au katika mkono wake ili aweze kupona, kwa sababu anakutana na macho tofauti tofauti, different eyes ambayo inakuwa ni mbaya. Zingine zina magic fulani za uchawi, zinaweza zikamletea madhara yule asipone au asiendelee kuishi kwa kulingana na macho mengine ambayo si mazuri mazuri, basi mfungie. Pia huu nauita ni mfalme wa miti kwa sababu mbegu zake hizi pia ukizichanganya na baadhi ya dawa zinakuwa ni dawa nzuri sana kukusaidia kwa yule mtafutaji. Ina maana kwamba usipungukiwe pesa kama ni kwenye biashara yako, pesa isikukose. Kama wewe ni mtafutaji, mjasiriamali, basi dawa ni nzuri sana ukiwa nayo, unaweka katika mfuko wako, unafunga kitambaa cheupe, basi inakusaidia Your money inakuwa inakwenda vizuri, unakuwa unatumia pesa vizuri, unakuwa unapata pesa, pesa ikitoka, pesa inaingia. That is big medicine, ni dawa ya maajabu makubwa sana. I'm introduce you forever you are. You can share my YouTube, you can share with another people, with another family. Wherever you are, you can follow me, you can come to my office in Mwanza National there. I have my office, and Dar es Salaam there I have my office in Banana. Wherever you are, you can communication with me with my telephone number. If you have another problem, anything either, but you can call me to my number. Yeah, I'm traveling for another country. I'm traveling Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zaire. Wherever you are, I'm traveling any village, any town you are, any street, you can call me to my number and you can come to solve your problem. Either wherever you are, I can come for another country. Thank you kwa wale mnaonifuatilia wote, shukrani. Mwenyezi Mungu habariki. Good Ramadhan, wish you good Ramadhan. Allah be with you, with us together and forever.